Hiyo familia kwa vile ilikuwa imefiwa lakini hiyo pesa haikufikia hiyo familia bwana Riggy G.
Asante, thank you.
Ulikuwa unazuia kukuja hapa kwa vile kuna pesa
Watu wa Mikinduri harambee! Kasongo ni one. Sisi kama watu wa Mikinduri wahua tumesema ya kwamba Kasongo tiketi ni moja bila kurudi, aende Sugoi, aende asiende, aende asiende, sababu ya kuharibu education, aende asiende.
Asante.
So njia ni moja kusema kando.
Amengithia daktari. Yeah? Nani?
Sana, asante sana kwa sababu ya kutukaribisha hapa Mikinduri, na tunasema ni one time.
Watu wa Mikinduri tumeshukuru sana. Ni bado mapambano, mapambano, mapambano.
Haya, asante.
Naitwa Mheshimiwa Morris Mithika, Keta Gomba the MCA wadi ya Mikinduri.
Asante, thank you. Asante.
Sababu vijana ntongeretwe kiama kia DCP no kuona ana baria bari aja ni ana nini bakwenda.
Ama sukuru agency toriwate Ruto must, Ruto must. Nikimalizia nimeweka ubao billboard pale Meru Town, nikasema no more abductions, no usiku. Wakatoa kibao kutoka juu mpaka chini. Nikasema ule mtu anakataa ujumbe wa kusema hakuna mauaji ya kiholela.
Na watu wa Mikinduri walikasirika sana wakati mbunge wa area hii alipiga kura.
Mimi nataka kujua watu ya Mikinduri. Nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mikinduri mnasemaje? Hata Mikinduri mnasemaje? Semeni Kasongo asikie Mikinduri mnasemaje? Semeni Soprano asikie mnasemaje? Semeni Amburi asikie mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa Tigania East. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe mwizi, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Watigania. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unacheza na Wameru, unacheza na Watigania. Hawa ni dume, hawa ni watoto ya Maumau. Wewe peleka vita Nairobi, peleka vita Kisumu, peleka vita kwa Sugoi. Usithubutu kuleta vita hapa Tigania. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani amefuta Wameru kazi? Nani ameharibu miraa? Watoto wetu, mimi nataka kuomba nyinyi. Mimi najua hamuna kazi. Hata mkipatiwa pesa, usipige ndugu yako, usipige mamako. Wewe kula hiyo pesa na uzime simu, si ndio? Vijana mpo? Vijana mpo? Watoto wangu, vijana wangu, vijana wangu wa Tigania, na muomba na msihi kwa heshima, usikubali kuchukua pesa kwa Amburi na kuumiza ndugu yako na kuumiza dada yako. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Utakubali namna gani kuumiza mtu ambaye ni jirani, ambaye mnakaanga naye? Hii siasa itaisha. Tutafukuza Ruto, ataenda Sugoi. Wewe utabaki hapa na ndugu yako, utabaki na mama yako. Unauliza nini ndugu yako kwa sababu ya shilingi 500? Ni aibu, si aibu? Mimi naomba ndugu yangu Mburu Mtu Amburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Aende. Mburu Amburi aende. Msaliti aende asiende? Wangapi wanasema Mburu Amburi aende, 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 aende? Mimi nauliza. Mimi nauliza. Aende. Aende. Wewe mheshimiwa, tafadhali, unachukua vijana, unanunua mapanga, unapatia hapa wakuja wakatakata Watigania. Wewe ni mnyama si mnyama? Huyu mheshimiwa ni mnyama si mnyama?
Wewe mheshimiwa ulichaguliwa na watu ya Tigania East. Wewe Ruto wakiwa na Soprano wanakupatia pesa. Asubuhi unanunua mapanga, unapatia hao wakuja wakatakata ya kina mama. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Hao wabunge msaidiane tuwafukuze. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Huyu William Ruto nilimleta hapa nikifikiria ni mtu mzuri. Akaniambia tutengeneze biashara ya miraa. Amechukua mtoto wake na Aden Duale, ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Waende wasiende?
Nyinyi mumeona juzi kule Nairobi, mumeona serikali imechukua vijana kupiga wale waandamanaji, wapigwe marungu, wauawe, ilhali wale vijana walikuwa wanaandamana kwamba mmoja wao aliuliwa kwa police station. Leo hii mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Mimi naambiwa tarehe 25 kule Nairobi, mnajua hiyo siku ni public holiday. Tena serikali inataka kutuma watu wakuje wapige wale watu watakuwa wanaandamana tarehe 25. Mimi ningependa kuomba Wakenya, tarehe 25 ni siku ya ukombozi. Kila mtu ajitokeze. Wangapi wanasema watajitokeza? Na mwisho, jana tumeona yule DIG Langat alienda kuandika statement kule kwa IPOA, lakini mpaka sasa hivi hiyo statement hawajaweka kwa public tuone aliandika nini. Mimi tunaambia IPOA na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station. Sasa kama wewe ni mtu wa kupika chang'aa, ukishikwa na polisi tunasema hakuna kwenda kwa police station. Kama wewe ni mtu wa pikipiki, ukishikwa na polisi hakuna kuingia kwa police station. Sisi tunasema Langat must go. Langat must.
Lakini kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatudanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuambia? Tutena haki ya kuyobwera tubeto? Tobwera kana tutabwera. Tuambie ukweli. Ila shida tuko naye. Na mimi niwaambie, mulisikia nikisema sisi tunataka kuambia watu ukweli, mjue ukweli wa mambo. Lakini shinda ya watu kuambiwa na kupewa pesa kuleta vurugu, antu beto bwetegeria, antu beto itu. Bwetegeria itu antu beto. Hakuna maana ya vita. Sisi watu wa chama cha DCP ni wapenda amani. Ni wapenda nini? Ni wapenda nini? Ende tusivurugwe, wacha mtu auche sera zake. Lakini sababu wengine hawana sera ndio sababu wanaleta vita, sio? Unajua mbunge wenu ndio rafiki yangu, na tulikuwa tunateswa na yeye na Moi wakati huko wa 96, na alikuwa mtu wa kupigania ukweli, lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa 8 za uongo kuleta vurugu, na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? So wacha ni watume kwa Mpuru Aburi. Mporo, wacha nikwambie, Linturi ni ndugu yako. Usimrushie mawe. Usimrushie mawe. Wewe ni kiongozi Meru. Heshimu watu. Hawa watu wako hapo wanakupigia kura, wananipigia kura, na mimi nimekuwa tukifanya mambo hapa Tigania ama namna gani? Tuendaneni antu betu tebuo. Tuendaneni antu betu tebuo.